Hi family, this is the Luck Mom here. Deborah Nchuka is my name. I'm an ex-husband of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Guys, I'm updating this case of Sharon Moranga. Sharon Moranga alienda kufanya kazi Saudi Arabia, akawa amekuwa mgonjwa, akarudishwa kwa ofisi. Ni mtu alikuwa anafanya kazi ya door to door, house to house, so akadevelop shida kufika kwa ofisi, mwenye ofisi ule manager wa ofisi akasema anaweza fanyiwa operation Saudi Arabia, hakuna shida kubwa, so they were insisting kuwa afanyiwe operation. Akakataa, familia yake pia ikakataa, so alienda off kwa almost 3 weeks kwa sababu alikuwa anasema anahitaji emergency operation. I shared the voice of the manager akiongea kuwa huyo msichana afanyiwe operation, lakini walireport, but nitawaelezea, I'm updating this case. So wakati alikatiwa hii tiketi ya kwanza, wakaanza kusema ni fake nini nini. After kuconfirm it was right, kumbe hawakuwa wamempea exit visa, so walienda wakamweka the wrong gate, ndege ikamwacha. Ndio sasa wakaanza kusema ticket ilikuwa fake, but wakati walienda kuconfirm they were told the ticket it was there, but ilikuwa ina treatiwa kama no show. No show ni wakati ndege ikikuacha, then hiyo ticket yako inachomeka depending na the type of ticket ulikuwa umekata. Sasa hao watu wakasema watamfunga jela, wamempea 24 hours hiyo video itolewa kwa mtandao kwa sababu wanataka kuficha ukweli. Sikuweza kutoa video, mimi ndio niliweka, instead nilitengeneza ingine. So wakakuja wakasema, unajua ticket yako iko ready, wakapeana ticket. I think nataka watu wasome, kuna ticket mtu akikutumia ticket imechorwa ndege hapa juu, jua hiyo ni scam, like hiyo ni fake. So walichora ndege kuonyesha Sharon kuwa tumekukatia ticket ya kurudi Kenya, of which ndege yenye wamemkatia ya Salamu Air inafanyanga only on Mondays and Wednesdays. So wakaikata Friday, waka edit on a Friday. Familia yake yote walibebana wakaenda kumngojea airport. I sympathize with that mother of Sharon. Kuonyeshana hiyo ticket kwa airport, wakaambiwa hii ndege inafanyanga Monday na Wednesday peke yake. Hii ni kitu fake. So Annie Muriuki ambaye ni supervisor who was giving a hard time. Hata wakati walimfanya ndege kamwacha, alikuwa anamwambia sio wewe unaweka gari mafuta. Annie Muriuki ako kwa hiyo ofisi na bado nitashare namba yake kwa sababu ni mnyama. So vile walisema ati anaenda nyumbani, sasa watu wa familia yake wakaenda wakamngoja airport hakuonekana. So ndio tena tukasema kama mlikata ticket yenu ilikuwa genuine, mbona hakufika? Kwenda kuangalia watu wale wakaambiwa, mama, hii sio ticket, hii ni kitu fake. Hiyo kitu walimpea wakamwambia ati ambia huyo mama atoe videos kwa mtandao ndio tukuachilie utoke saa 3 ya usiku kwenda airport, which was a lie. So wakati tu realize kuwa hajasafiri, that is when I reached out again, nikawauliza, have you killed the girl? Mmemuua ama kunaenda aje? Ndio tena huyu msichana alikuja kupewa simu. They took her to that jail walikuwa wanasema. Walienda wakamweka kwa room yenye haina ventilation, hakuna dirisha, without food the whole kutoka ile saa 3 ya usiku juu walimsimamia driver, ni Muriuki supervisor driver ule mwenye alienda kumficha kwa gate na ule manager alikuwa anasisitiza afanyiwe operation, walimsimamia wakamwambia ongea na huyo mama mwenye aliweka video atoe hiyo video, kwa sababu ile biashara yao ya figo haikuwezekana. Sasa wanataka waue huyo msichana wamfanyie biashara. Hatutaki kukubali maneno kama hayo, na mimi nataka kuambia watu wa mzidi kushare hii video kwa sababu kuna mwanamke anaitwa Nelly Wangoi. Nelly Wangoi anasema lazima hii familia imtumie 100K, yeye mwenyewe awakatie tiketi mzuri. Saudi Arabia wanasema wanataka 3000 Saudi riyals wao wenyewe wakate tiketi mzuri. So it is like ni business center. Wanataka ile biashara yenye haikufaulu waifanye sasa na maisha ya huyu mwanadada. Haiwezekani. Eidhina Human Resource Saudi Arabia. Release this girl. Don't lock this girl in an unventilated room. Release Sharon Moranga to go back to her family. She will get treatment from Kenya. Don't force this girl to be operated. That manager, I know you will see this clip. Release Sharon. You tortured her. You were forcing her to tell me to remove the videos. I'm not going to remove the videos.
And you are not going to do business with the life of this girl because your evil must come out. Samolin Agency, Madam Josephine Kariuki, tunakuona sana. Wewe umesema ujue Sharon na utaki kumjua na sio wako, alikuja kwa training yako. I don't care. Monisa Agency, Nelly Wangui, I'm going to share all the numbers, guys. Nataka kuambia watu wetu, I'm also having another case ya mwingine tu alikataliwa kwenda nyumbani, sasa wamempasua miguu mpaka mgongo. I'm going to share after this case. Ndio muone it is a must tusisitize kuwa watu wetu wawe na maisha bora. 18 Agency, Monisa Agency Kenya, Samolini Agency, Josephine Kariuki, Nelly Wangui. We Nelly Wangui, utafute kunaona kutoka mahali tofauti. Hakuna mtu atakupea 100K. Just forget about it. You have to return this lady back home. Family ili book ticket, mukaikataa, mukaacha ndege ikamwacha. Sasa saizi mnataka kutesa huyu msichana kwa sababu biashara yenu inaenda kufail. Hatunyamazi. Information yote naiweka kwa Facebook page yangu The Luck Mom Deborah Nyanchoka. Kama umeguzwa na hii kesi ya Sharon, the mother cried yesterday at the airport. Aki mimi nilihurumia hiyo familia because walikuwa wanauoga what this lady has gone through. Walitaka kupokea mtoto wao wampeleke hospitali but wakapokea hewa. She was nowhere to be seen. Anakuja kupewa simu saa 5 ya usiku kusema kuwa hata sijakula, nimewekwa kwa nyumba yenye haina hata dirisha, hakuna hata AC. Since then we have not talked, but we have to make the world understand that 18 Agency, Samolini Agency Kenya, Josephine Kariuki, Monisa Agency, Nelly Wangui the broker, your business must fail. Period.